WanawakeLive.
Karibu mtazamaji, tunaendelea na WanawakeLive. Sasa hivi ni mambo ya mwanamke piga kazi, mwanamke chapa kazi. Hapa ni kazi tu. Yote hayo ndugu yangu ni katika kuhakikisha kwamba hakuna kurara, kulala, kurara, we chagua neno sahihi, lakini kikubwa ni mwanamke uwe na uwezo wa kiuchumi, uwe na sauti, uwe na nguvu, uwe na maamuzi, uwe na option, yani uwe na uwezo wa kuchagua nile chakula gani, nivae nguo gani, niendeshe gari gani, niende wapi, nikajirushe. Habari ndio hiyo. Kwani nani aliumbiwa hivyo vitu? Kila mtu mwenye uwezo. Na wewe kama una akili, una nguvu, kwa nini usiwe na uwezo? Kwa nini unalialia? Kwa nini unalalamika lalamika? Unalalamika penye sababu. Sawa? Na nitakwambia unalalamika wapi, ambapo hata mimi nikifikiria na kutafakari nasema huyu mtu ana haki ya kufanyaje? Ya kulalamika. Ngoja kwanza tumsikie Madam Rita, ambaye miongoni mwa vitu vingi ambavyo aliviongelea ni swala la kuiona changamoto ikija, yani ndio unafurahi. Nilikuwa kwa kweli sijui, nilikuwa najua tu changamoto zije ili niende mbele, lakini nilikuwa sijui kwamba napaswa kuzifurahia. Madam Rita alinifanya kwa kweli nianze kutafakari upya baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naona ni vigumu sana, nikaanza kuvishangilia.
Kama mjasiriamali afu mwanamke afu ambaye nimeingia kwenye maisha nikiwa mdogo sana, mimi naongea mifano hai, sina mambo ya statistics wala nini, sijui sana. Issue ni kwamba je, hivyo vitu vyote vikiwepo, haki, mikopo, mafunzo, matamasha, nyimbo, vitu vyote hivyo, wewe unajua unataka kufanya nini? Do you know, unajua ni kitu gani unataka kukifanya wewe kama wewe? Au ni kwa sababu Asha yuko hapo anauza mandazi na wewe unataka uuze mandazi? Je, unapenda hicho kitu unataka kukifanya? Je, ukipewa nafasi, ukipewa uwezo, una uhakika kitu unataka kukifanya unakipenda na unakielewa? Kwa kitu cha kwanza katika mimi ushauri wangu kama mimi, kwanza inabidi nitambue nataka kufanya nini. Je, hichi kitu ninachotaka kufanya nimeamua nataka kukifanya, mikiki mikiki itakayokuja na hichi kitu nitaihimili? Tumeelewana? Nitaihimili kwa sababu kila kazi ina changamoto na hakuna kitu kizuri ambacho kinakuja rahisi. Nothing good comes easy. Usione hivyo. Kwa hiyo kila kitu kina changamoto zake na kina uzuri na ubaya na ugumu. Lakini kama unajua unataka kufanya nini, ile mikiki ile ndio inakufanya uendelee kufanya kwa sababu umeshaamua nitafanya hichi kitu na nakipenda kukifanya. Leo unauza mandazi yako, siti imekuja imemwagwa na mandazi na achana nayo, mimi nitakuuza nyanya. No, tafuta sehemu nyingine kama wewe umeamua kuuza hayo mandazi. Mafanikio hayatokei haraka haraka. Mafanikio yanatokea kuwa mstahimilivu na kuwa na maamuzi magumu sana kusimamia ambacho unakipenda na unataka kukifanya na unakijua. Changamoto mimi kwangu ndio inanifanya nisimame. Na kama hakuna changamoto mimi naboreka. Naona kwamba okay, hii ni rahisi sana.
Na yeye aseme kidogo.
Kwa sababu nakuwa sijatumia akili yangu vya kutosha. Kama kuna changamoto akili yangu naitumia vya kutosha, natumia juhudi zangu kwa sababu lazima nitatue. Mimi ndio mwenyewe godfather mwenyewe mimi. Mimi na watu ambao wanafanya kazi ofisini kwangu ambao wananitegemea mimi kufikiria ili niweze kuwapata mishahara ya kuwalipa ili nao waende kutunza watoto wao na wake zao na ndugu zao. Kwa hiyo akili yangu mimi ikijam, nikiacha maisha yao wote na mlorongo ambao uko chini yao wote unakata. Kwa lazima nitatue, lazima niwe na ufumbuzi ili hawa watu waweze kula, watoto wao, wake zao, watu waende shule. Na nimekuwa nikifanya hivi tangu na miaka 23. Acha hiyo kuajiri watu ambao na familia zao, mimi pia na familia yangu. Mimi ni mama, nimekuwa mama nikiwa na miaka 14. Kwa hiyo sitaki kuingia sana kwenye detail, lakini hiyo nimekupa kaa tafakari ukiwa na miaka 14 na wewe ni mama, ni kitu gani ni homework nimewapa, jifikirie mpaka niko hapa.
Sasa wewe ambaye ulikuwa unalialia, unalalamika lalamika, hebu angalia unachokilalamikia ni kitu gani. Hivi karibuni kuna dada alikuwa amerusha kwenye mitandao ya kijamii. Huku wenzetu wanaita ubuyu, wengine wanaita nini, maneno majina ni mengi, lakini vile vitu vya umbea umbea. Ila yeye alikuwa na swala la msingi kwamba ana mwanaume amezaa naye, mwanaume ana cheo kikubwa, ana pesa, Ana uwezo wa kipato, lakini katelekeza mtoto. Yeye shida sio kutelekeza mtoto. Yeye kama yeye anahangaika kujitafutia. Yule bwana eti anaenda pia anaziba kule ambako anajitahidi kutafuta. Kama we ni mfuatiliaji mzuri wa social media utakuwa unaelewa naongelea kitu gani na muongelea nani, kwa sababu nilishangaa wanawake wenyewe, wanawake ndio walikuwa wa kwanza kumnyoshia vidole yule dada. Eti kwamba kwa nini analalamika? Hivi wewe mwanamke umetelekezwa na mumeo na bwana yako, umezaa naye na kadhalika. Wewe umeachana na maisha yake, umeamua kujitafutia maisha yako na mtoto wako. Unaenda kuhangaika mahali unataka kupata ugali wako, chakula chako, uji wako na mwanao, na yeye tena unagundua ameenda kupazibia. Hivi kweli usilalamike, ufanyeje? Anataka unywe sumu, anataka ujiue, anataka ufanyeje? Kwa hiyo mimi nilisapoti malalamiko yule dada kwa sababu yeye kama yeye anajitahidi, kwa nini baba mtoto anaenda kumzibia? Kwa hiyo kitu kama hicho, najua jamii yetu imetutengeneza wanawake tunyamaze, tusizungumze. Na ndio maana wengi tunahangaika sana kwenye swala hili. Wengi wametelekezwa, lakini kwa sababu wananyamaza, ni siri za nyumbani, ni siri za ndani, wanawafichia waume zao, aibu zao hizo wanawazificha kwamba kwa nini uende ukaseme. Mimi ndio maana huyu dada nilimpa big up na msapoti, sema. Na wanawake wote wangekuwa wanasema, wanaume wangeshika adabu, wangetunza familia zao. Na bahati mbaya sana ni mtu ambaye ni kiongozi katika jamii. Hivi kiongozi anafanya vitu kama hivi, tukivinyamazia, wale ambao hawana majina, wale ambao wako tu mitaani, tutegemee wao wafanye nini? Watelekeze vipi familia na watoto? Jamani, ni mengi, lakini kwa ufupi huo ndio ubuyu uliokuwepo huko, hasa Instagram. Penye haki tuseme na panapostahili tupazungumzie. Big up sana we bibie, nitakutafuta ili tuweze kuzungumza kwa undani, na huyo bwana tutamtafuta safari hii, hakuna kumwachia. Habari ndio hiyo.
Wanawake Live.
Mtazamaji, sasa kwa ufupi kabisa jamani, tarehe 2 tutakuwa na yale mambo ya kubwaga moyo. Vipi ndugu yangu? Kule tunazungumzia masuala mazima ya mahaba, mapenzi. Kikubwa jamani, unapokuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, raha ya kupendwa, raha kudekezwa, raha kubembelezwa. Mapenzi manake kupendana. Sasa kama tumefika stage ya kutukana na kununia na kunini, ujue kabisa unakaribisha shetani mchepuko. Yuko jirani. Yuko available. Wewe jinunishe, wewe maneno ya mahaba mahaba siku hizi hamna, au ukomoi mtu, unajikomoa mwenyewe. Mwenzio kidogo atakutana na mtu anayesema wewe unasema wa nini? Mwenzio anasema atakipata lini? Sasa ili usifikie huko, njoo tubwage moyo pamoja, tuelezane pamoja, tuzungumze pamoja. Alafu mambo yatakuwa super na safi kabisa. Ni tarehe 2 pale Mustard City Seed Cafe, iko maeneo ya Mikocheni. Piga namba zetu hizo tukupe maelekezo zaidi na zaidi ili tuweze kuboresha na kuuisha mahusiano yetu, ili masuala ya ukatili wa kijinsia pia yakome. Unajua ukatili unakuja baada ya mmechokana, mnatukanana kidogo, mnatukanana sana, mnapigana mangumi, mnakatana mapanga, mwisho watu wanakufa. Sasa tusifike huko jamani. Pale kwenye baby baby kidogo pakipungua tuulizane kulikoni. Habari ndio hiyo. Jamani, sina la ziada kwa leo. Nakushukuru sana kwa kuangalia kipindi. Mimi ni Superwoman Joyce Kiria. Big up sana kwa wadhamini wetu Magodoro Dodoma, Family Detergent, Family Medicated, Virutubishi Tanzania, Wekeza Program, bila kusahau Forward Plan Clinic ambao wako pale Ilala Bungoni. Wote kwa pamoja nawapa big up sana. Tuendelee kuangalia East Africa TV, kuna vipindi vingine vizuri sana. Yes, sisi tutakutana wiki ijayo, muda na siku, mahali ni hapa hapa. Saluti. Hussein Pambakali. Branch yake ya maeneo ya Tegeta ndio huko nimepata kiwalo hicho. Yes, ana vitu vya ukweli haswa. Hussein Pambakali ndio habari ya mjini. Asanteni.
Mwanamke, nguzo ya familia. Mwanamke, kioo cha jamii. Mwanamke, alama ya ushindi. Mwanamke, pambo la hii dunia.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Medicated Soap ina mchanganyiko maalum ambao huondoa harara, chunusi, muwasho, upele na hufanya ngozi yako kuwa nyororo.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.